Wanakopita kina Heche na wenzake kina Mnyika wanazungumza kwamba wanataka tume huru ya uchaguzi. Sisi CCM pamoja na kwamba hatuna tatizo na hilo, na kwenye ilani yetu tumeweka katiba mpya na kwamba tume iliyopo hawawezi wakaingia kwenye uchaguzi, hawawezi wakashinda. Sasa mimi leo nitakuja na takwimu za tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa mwaka 1995 na matokeo CCM iliyopata na viti vya ubunge wapinzani walivyopata chini ya tume hii hii wanayosema haiko huru. Mwaka 1995 CCM mgombea wa urais ndugu Benjamin William Mkapa alipata asilimia 61.8 ya kura. Wapinzani NCCR Mageuzi marehemu Mzee Mrema akapata asilimia 27 ya kura. Chadema wakapata viti vya ubunge vinne na kiti kimoja kilishikwa na Dr. Wilbrod Slaa. Tulipokwenda uchaguzi wa mwaka 2000 wanakishapu, mgombea wa CCM ndugu Benjamin Mkapa alipata asilimia 71 na Lipumba wa CUF akapata asilimia 16. Chadema wakapata viti vitano vya ubunge, vinne kwa kimoja. Ulipofika uchaguzi wa mwaka 2005, wakati CCM ilipomsimamisha Jakaya Mrisho Kikwete, CCM ilipata kura za urais asilimia 80.2. Profesa Lipumba wa CUF akapata asilimia 11. Wabunge wa Chadema wakapanda kutoka wabunge watano wakapata wabunge 11, akiwemo Zitto Zuberi Kabwe wakati ule, chini ya tume hii hii wanayosema haiwezi kuwapa ushindi. Mwaka 2010 Jakaya Mrisho Kikwete wa CCM akapata asilimia 61, zikaporomoka za CCM. Dr. Wilbrod Slaa wa Chadema akapata asilimia 26.3 ya kura, na Chadema wakatoka viti 11 wakapata viti 48 kwa katiba hii hii na tume hii hii wanayosema haifai. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Na wakati huo kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni alikuwa ndugu Freeman Aikael Mbowe akiwa na wabunge 48 kutoka wabunge wanne wa mwaka 95 chini ya tume hii hii, chini ya katiba hii hii. Mwaka 2015 wakati wa hayati JPM, CCM ilipata kura za urais asilimia 58.46 chini ya katiba hii hii na tume hii hii. Chadema na Ukawa chini ya Edward Ngoyai Lowassa marehemu walipata kura asilimia 39.9. Wabunge wakawa 73 kutoka 48, wakiwemo wabunge 40 wa majimbo na wabunge wa Ukawa. Mwaka 2020 CCM ikamsimamisha Dr. John Magufuli akapata asilimia 84.4 ya kura za rais. Chadema wakamsimamisha Lissu akapata asilimia 13. Viti vyao vikaporomoka kutoka 73 wakapata wabunge 20, mbunge mmoja wa jimbo, dada mmoja anaitwa Aida Khenani kutoka kusini kule Nkasi, na wabunge 19 wa viti maalum ambao wao waliwaita COVID-19. Katiba hii, tume hii ilipofika mwaka 2025 wakasema hatutaki kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu tume hii haiwezi kutupa ushindi, tukipata ushindi kwenye jimbo hatutatangazwa. Kwa hiyo leo Heche na Chadema wakizungumza hoja ya tume kwamba ndiyo inayowanyima yale majimbo walioyapata kina Mbowe, kina Mnyika, kina Halima Mdee, kina Zitto Kabwe wakiwa Chadema waliyapata kwa tume ipi? Hata kama tume ya uchaguzi itakuwa ni kamati kuu ya Chadema, kama Watanzania Wana imani na CCM, bado wataendelea kuichagua CCM. Hata kama Heche ndio awe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, tutawapiga kwenye uchaguzi kwa sababu ilani tunaitekeleza, kilimo tunakitilia mkazo, tunajenga shule, tunapeleka umeme kila kijiji na kila kitongoji. Hayo ndio mambo Watanzania wana Kishapu wanataka kuyasikia. Kila siku wao wanazungumza tume, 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 tume. Sasa hapa diwani kasimama, mbona diwani hajaeleza kwamba tume ndio inakwamisha mradi wa maji? Mbona hawajasema hapa kwamba tume ndio inakwamisha kupeleka umeme? Tume inasimamia uchaguzi tu ndugu zangu, na uchaguzi mkuu ni mara moja kwa miaka 5. Lakini maisha yetu ni kilimo, maisha yetu ni pembejeo, maisha yetu ni maji, maisha yetu ni elimu za watoto wetu hawa wasome. Maisha yetu sio tume ya uchaguzi. Waache kuwapotosha Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.